Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya siku. Leo ikiwa ni Jumatatu ya juma la tatu la mwaka, tunaongozwa na neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 5 aya ya kwanza mpaka aya ya 7 na aya ya 10, na Injili kutoka mwinjili Marko sura ya 3 aya 22 hadi aya 30. Tusikilize Injili. Waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazokufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema, ana pepo mchafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapenzi, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tunawasikia wahusika hawa wawili, waandishi na Bwana wetu Yesu Kristo. Waandishi ni moja kati ya makundi ambayo hawakukubaliana na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakumwamini kama ni Masia, kama ni mkombozi. Hivyo walitumia namna nyingi kumshutumu ili asiguse yale mafundisho yao, yale waliokuwa wakiyasimamia katika jamii na katika dini ya Kiyahudi. Tukumbuke, waandishi ndio kundi ambalo walikuwa wanatunga sheria na walikuwa wakizisimamia sheria. Hivyo walipata heshima katika jamii na dini ya Kiyahudi. Walipata maslahi kupitia hiyo kazi ya kutunga sheria, walilipwa fedha za kutosha. Bwana wetu Yesu Kristu anavyokuja na mafundisho mengine tofauti na wao wanavyoamini, basi inaonekana Kristo anaingilia maslahi yao. Ni kama wanaona wanapoteza umaarufu na wafuasi, wanakosa heshima na wanakosa maslahi kutokana na kazi waliokuwa wanaifanya. Wafanyeje? Wanamshutumu Bwana wetu Yesu Kristu kwa maneno mazito, pasipo kujua wanamkufuru Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapenzi, katika ulimwengu wetu wa leo kuna makundi mbalimbali yenye misimamo yao. Hivyo nasi tunajikuta katika makundi hayo. Kila mtu ana mtazamo wake kuhusu imani, ana mtazamo wake kuhusu maisha. Kila mtu ana msimamo wake kuhusu imani, ana msimamo wake kuhusu maisha. Tusiwe kama waandishi. Turuhusu Mungu, turuhusu neno la Mungu lipenye katika mioyo yetu ili tubadilike na baadaye tuongoke. Hawa waandishi bila kujua wanamshutumu Bwana wetu Yesu Kristo, wakijua watafifisha juhudi zake za kuwafundisha watu. Mwisho wanamkufuru Roho Mtakatifu. Ndiyo maana anawaonya, dhambi zote zitasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitasamehewa. Ndugu zangu, misimamo yetu mikali ya kiimani, misimamo yetu mikali ya kimaisha isitufanye tukashindwa kumruhusu Mungu atubadilishe. Isitufanye tukashindwa kuliruhusu neno la Mungu lipenye katika mioyo yetu ili tubadilike na tuongoke.
Sisi kama wafuasi wa Kristo tuwe na sifa hiyo ya mara kwa mara kukua katika imani, tukilisoma neno la Mungu, tukiruhusu neno la Mungu lipenye katika mioyo yetu na kurarua misimamo yetu ambayo ni mikali, ambayo inaweza kutufanya baadaye tukaona tuko sahihi. Kumbe kwa kutoruhusu neno la Mungu lipenye, kwa kutoruhusu mafundisho yaingie katika mioyo yetu, tukajikuta tunakataa hata yale mafundisho msingi ambayo Mungu mwenyewe anatutaka tuyasikilize na tuyatekeleze. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu ya ndani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie unyenyekevu katika mioyo yetu, ili tuliruhusu neno la Mungu, tumruhusu Mungu apenye katika mioyo yetu, ararue misimamo yetu mikali, ili tubadilike na tuongoke. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Justin Baltazari Mbwale, ninayefanya uchungaji katika parokia Mtakatifu Ambrose IPTL.